Tuangalie jambo moja la kujifunza kidogo. Samueli wa pili sura ya 10. Anasema ikawa baada ya mfalme wa wana wa Amoni akafa, akamiliki Hanuni mwanaye mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi kama babaye alivyonitendea wema mimi. Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake ili kumtuliza kwa habari ya babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni. Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni, bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi amemheshimu babayo kwa kutuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako ili kuuangalia mji na kuupeleleza na kuuangamiza? Basi Hanuni akawatwaa hao watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya ndevu zao, akawakatia nguo zao katikati hata matakoni, akawatoa waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuangalie jambo moja. Mfalme akafa, akatawala mwanae anaitwa Hanuni. Lakini kwa sababu huyu mfalme alimtendea wema Daudi, Daudi akakumbuka ule wema, akataka kumtendea wema mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawatuma watu kwenda kumfariji. Lakini wakatokea washauri, wakamshauri Hanuni. Wakasema, unadhani Daudi amewatuma hawa kwa wema? Hakutuma kupeleleza mji ili kuuangamiza? Hanuni akasikiliza ule ushauri, akawatoa wale wajumbe wa Daudi, akawanyoa ndevu nusu, Biblia inasema, si ndio eh? Manake wakawaaibisha aibu kubwa sana. Daudi jambo lile likamchukiza sana, akainua vita juu ya Hanuni. Na wana wa Amoni nao wakakodi jeshi ili kupigana na Daudi. Lakini mwisho wa siku watu karibia 47,000 wakafa kwenye hiyo vita. Madhara yote yanatokea, hata watu kufa. Shida haikuwa kwa Daudi, shida haikuwa kwa Hanuni, shida ilikuwa ni washauri walioleta shauri kwa Hanuni, kumshauri vibaya juu ya mawazo mema ya Daudi juu ya Hanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Daudi alikuwa kulipiza wema kwa mtoto wa mfalme kwa sababu ya wema wa baba yake, lakini wakatokea washauri wabaya, wakamshauri vibaya, na Hanuni akayafanyia kazi. Mwisho wa siku tunaona watu wanakufa ambao hawakutakiwa kufa, na Daudi hakuwa na nia ya kulipiza kisasi, hakuwa na nia ya mabaya, lakini wakatokea washauri. Sijui ni nani waga na kushauri, sijui ni nani huwa anakushauri. Huyo mshauri wako uwe naye makini sana. Anayekushauri ni nani juu ya fulani? Anayekushauri ni nani umchukie fulani? Anayekushauri ni nani usimpende fulani? Anayekushauri nyuma na nia gani? Nia yake ni nini? Kwa nini anakutazamisha ubaya wa mtu mwingine? Kwa sababu washauri wa Hanuni walikuwa wanamtazamisha ubaya wa Daudi, kwamba Daudi sio mtu mwema. Hakuwatuma hawa watu kwa sababu ya wema, lakini aliwatuma watu ana kusudi baya juu ya mji huu. Lakini kumbe Daudi alikuwa na nia njema juu ya Hanuni, lakini washauri wanaingilia kati, wanamshauri Hanuni amchukie Daudi na kuwatendea aibu watumishi wake. Mwisho wa siku wakadharisha vita haikutakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe makini sana anayekutazamisha ubaya wa mtu, anayekwambia fulani ni mbaya, wewe hujauona huo ubaya, anakuambukiza ubaya wake yeye anayeuona juu yako, juu ya mtu fulani, lakini sio kweli. Kwa kuna watu wanatutazamisha ubaya wa watu wengine kwenye ugomvi wao binafsi, kwenye shida zao binafsi, kwenye matatizo yao binafsi. Kwao na sisi wanatuunganisha kwenye uovu wao. Ndio maana Biblia inasema usishiriki uovu wa mtu mwingine. Lakini jambo hili leo tunaweza kushiriki uovu wa mtu mwingine na huyo mtu hajakutendea chochote kilicho kibaya.
Mshauri wako anayekushauri, huenda anayekushauri ameona baraka, ameona msaada kwa huyo mtu, anataka kukutenganisha naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Hanuni anakosa vitu vizuri kwa Daudi kwa sababu ya washauri. Hatujui Daudi amepanga kitu gani, wema upi alitaka kumtendea nani? Hanuni. Lakini huyu Hanuni anakosa wema na vitu vizuri kutoka kwa mfalme Daudi kwa sababu ya washauri wake. Anayekushauri umuache Yesu, anayekushauri unaenda kwa mganga wa kienyeji, lazima umwangalie huyo mtu, anakupelekea mauti. Mimi nakushauri mfuate Yesu, nakushauri muamini Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakushauri hata kama utapita kwenye njia ngumu, lakini nakushauri leo kwa Roho Mtakatifu, mfuate Yesu, mng'ang'anie Yesu, kuna ushindi. Anayekushauri muache Yesu, anakupeleka kwenye mauti. Anayekushauri kuna mganga mzuri Tanga au Sumbawanga, anakupeleka kwenye mauti. Muamini Yesu. Ushauri wangu, shikilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umemwamini Yesu, mshikilie Yesu. Na kama bado hujamwamini Yesu, muamini Yesu. Ushauri wangu. Kwenye Zaburi ya 32 na ule mstari wa 8, Biblia anasema kwamba nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, nitakufundisha na jicho langu litakutazama. Atakushauri. Roho wa Mungu atakushauri. Kwa kuna washauri wanatuingiza kwenye matatizo. Hatukutakiwa kuingia kwenye hayo matatizo, lakini kwa sababu tumewapa sikio, tunawaamini, mwisho wa siku wanatuingiza kwenye shida. Labda binti yuko kwenye uchumba, na uchumba huenda kabisa ni wa Mungu kabisa, lakini anatokea mshauri, kwa sababu na yeye huenda anamtaka huyo mchumba, anaambia achana naye kwanza, na macho yake makengeza, kwanza hana kitu, mwangalie alivyo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naye anapokea ushauri, lakini hajui juu ya huyu, nia ya huyu anayemshauri, nia yake ni nini? Ni kama kwamba anamtakia mema, kumbe ndani yake kuna hila imefichika juu ya huo ushauri. Unapopokea ushauri kwa mtu, upime kwanza. Tunaye Roho Mtakatifu. Na kushauri uliyempokea Yesu, mshikilie Yesu, mshikilie Yesu. Kuna ushindi, kuna uzima, kuna amani, kuna furaha kwa Yesu Kristo. Na wewe ambaye hujampokea Yesu, nakushauri achana na waganga, achana na vitu vingine, mpokee Yesu leo. Ni ushauri mzuri, utaona faida na neema iliyo ndani ya Kristo Yesu. Yesu ni mzuri. Ninakushauri, Yesu ni mzuri. Pokee Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.